Najua leo nataka kama kile wazungumzie projet ama kazi itakusaidia kupata kipato kizuri. Kule mtu mwenye kutama maana yake kuna mawazo, kuna projet, unashinda kisa kuifanya, inakomba pengine uko na mtaji mwingi, pesa nyingi. Ila leo nataka kama kile nikupatie projet ama nikwambie kazi yenye itakusaidia maana upate pesa nyingi kwa muda mfupi. Ni kazi ambayo kama hautaweza kuifanya wewe peke, mfanye mko wawili. Kama mko wawili, mfanye mko watatu. Lakini ya muhimu hiyo projet muifanye kwa sababu ni projet ya mzuri yenye unaweza kupata pesa kwa muda mfupi sana. Jambo, mimi naitwa Wanyasa. Katika channel yetu watu tunazungumza jinsi ya kufanya biashara, jinsi ya kuanza biashara kwa mtaji mdogo, jinsi ya kununua mizigo China, kuisafirisha hadi Afrika. Pia tunakusaidia kuchunguza mizigo yako mu niveau ya China na tunakutumia nayo mpaka Afrika, unaipokea bila shida yoyote. Kama kisema nawaambia hapo mwanzo mwanzo, nawaambia ni projet kama utaweza kuifanya wewe peke, mfanye mko wawili, kama mko wawili mfanye mko watatu, lakini ya muhimu sana muifanye. Unajua hii masiku watu wengi wanapenda wafuge makuku, ama watu wengi wako wanafuga makuku hii masiku, kwa sababu watu waliona kama kuku ni kitu kinye kinakuwa mbio mbio. Unaweza ukafuga kuku miezi 2 ukaiuzisha, wiki 3 ukaiuzisha, unaona? Ama unaweza ukachunga kubwa inaweza kutagia mayai na ile mayai maki inaweza kutagia par jour par jour, kama kile kusema ni versement. Sasa business ya makuku ni business nzuri sana ambayo inaingiza franga mingi sana, kwa sababu unaweza ukauzisha kuku, kama sio kuku unaweza ukauzisha mayai, na kama sio mayai unaweza ukauzisha robo faranga bule. Unaona, yote inawezekana. Sasa kuna business ambayo ina kartone masiku yenye watu wengi hawayajua, ndio wadogo ambao wanaijua, na wenye wanaijua hapo tayari wako busy sana, bashashinda kabisa kuhudumia wa client. Ndio mimi nakwambia na kusinyalia na wewe mbele ya wakati, lamuka ufanye na wewe hiyo projet. Ni projet gani? Inatakiwa maana ununue mashini ya kufanya chakula ya kuku. Hii mashini ambayo mnaiona hapa hivi ni mashini ambayo inafanya chakula ya kuku, inafanya chakula ya sungura, inafanya chakula ya bata, inafanya chakula ya nguruwe. Inakuta maana ni mashini ambayo inasaidia hiyo minyama hiyo, kama ni kuku, sungura, ipate kwanza kuwa na vitamini ya mzuri. Unaona? Ya kwanza inasaidia ipate kuwa na vitamini ya mzuri, chakula ya kupitia kwa mashini. Ya pili, sasa vile maana kuku, unakuta maana yake inasaidia ipate kutaga mayai mingi, kitu kinye kitamsaidia mfuga kuku aanze kutafuta na wewe, kwa sababu itamsaidia kuku zake zianze kutaga mayai mingi par jour. Unaona? Mtama hivyo vyote hivyo vinapatikana katika hiyo mashine. Sasa bafuga kuku wengi unakuta maana yake bana lazima sana ya chakula yenye ilipitia kwa hiyo mashine. Wafuga kuku wengi wako na lazima ya chakula ya kuku ambayo ilipitia kwa hiyo mashini, kwa sababu wapate kuingiza pesa mingi, kwa sababu itawasaidia kuku zao zitage mayai mengi na kuku zipate kuwa vitamini ya mzuri. Chakula kutoka katika hiyo mashini ni chakula, sio kusema ni chakula ama matira kutoka mbali, ama vitu virefu virefu, hapana. Utamaa maana yake ni chakula tu ya kawaida. Unaweza kupata makishu, sijui wanachangia na mahindi, sijui wanachangia na bichwa ya ndagala ama ndagala ama samaki, unaona? Ama wanachanga na mulinga, piko maeneo kutana maki kuku na kuraka. Wanachanga changa kama kisi wanaitumikisha hapa. Wanachanga, wanachanga, wanachanga kisha inatoa machakula kwa sababu yake mambegu. Hiyo chakula yake hiyo ndio itakusaidia wewe uanze kupata pesa. Kwa sababu hiyo chakula yayo unaweza fika unaiuzisha. Sio, unanielewa? Chakula ya kutoka katika mashine ya kuku unaweza fika maki unaiuzisha, ndio kwenye wewe utapata makuta. Watu wengi wanatafuta chakula ya kutoka katika mashine ya kuku. Sasa wakisikia fasi fulani inapatikana, watakutafuta, watakuya wengi wengi wengi, utashinda hata kuwahudumia kwa sababu wako wengi sana ambao wanahitaji chakula ya kupitia katika hiyo mashine. Wakianza kupatia kuku hiyo chakula, kama sisi ndipo mwanzo mwanzo, itawasaidia kuku zao zipata kuwa na nguvu. Zitakuwa na nguvu, zinakuwa en bonne santé. Hazitakuwa zinakufa kufa ovyo ovyo, hazitakuwa zinaugua ovyo ovyo. Kitu kingine ya pili, kuku zao utakuta make zinawasaidia, zitaweza kuwa zinataga mayai mingi. Kama kuku msiku moja ilikuwa inataga mayai 3, 2, 1, itaweza kutaga mayai 6, 8, 10 par jour. Mimi nawaambia ndio muhimu ya hiyo mashini hiyo. Kwa unaona? Sasa kuna kutama make mtu mmoja hawezi kufuga kuku, anunue mashini, anunue hivi, anunue hivi, vitu kama viko vingi sana. Ndio maana wengi ukuta maana yake wana préférer wanafuga kuku, wananunua chakula. Na pia kama ukisema unataka kujilancer, unasema uko tayari. Wewe pia unaweza kujilancer ama unaweza kuchanga na mwenzako mko wawili watatu, unataka mulancer nani hiyo projet hiyo mashini. Mashini Nitunda tuko nayo. Nitunda tuko na hizo mashini za mzuri za mpya ambazo zitakusaidia kupata wewe kipato kizuri. Mashini zetu tuko nazo kwa saa moja inaweza kufanyia make zaidi ya kilo 200, 250, 220, 210 vya hivyo. Kusaa moya inakufanyizia 200 kilo ya chakula. 1 kilo utawisha ngapi ya chakula? Kama par heure tunakufanyizia 200 kilo. Ukifanya ile 200 kilo fois 8, mange par jour utakuwa na chakula ya mingi ya kuuzisha. Leo chakula ya mingi ya kuuzisha, mimi nakwambia haitaenea kwa sababu unakutana hapo mtu anafuga kuku. Par jour zile kuku zake zinakulaka 50 kilo, 100 kilo, 200 kilo, 30 kilo par jour. Watu wako wengi hivi. Mimi nakwambia utahudumia watu, utahudumia watu wewe peke utakimbia. Ni chakula ambayo ukishatengeneza ukitaka kuiweka mzuri, kuiconserve inawezekana, unaiweka hata kesho unauzisha kesho yake vile vile. Vitu hivyo vinawezekana, unaona? Sasa ni mashine ya muhimu sana kwa sababu demand iko mingi. Na kama nawaambia hivyo ni juu kwa sababu kuna mtu mimi aliniambia kasiri, ananiambia bwana, kuna mtu mwa fulani mwa ile nchi fulani alianza hiyo project, anapataka makuta mingi sana kwa sababu wafuga kuku wote, wafuga sungura wanamtafuta kuhusu mashine yake. Sasa na wewe uko kijana, uko baba, uko mama, uko mzee, unawazaka vitu gani ya kufanya makazi, uuze taksi ni kuingizie makuta, unauliza nini? Makuta ya kununua hiyo mashine ni makuta ya kununua hata iPhone. Unaweza kununua iPhone unaitumikisha, kesho wanaiba ama inapotea, unaona? Lakini kama ukinunua mashine yako utapata versement ya par jour. Wewe peke unatumikisha mashine, kutumikisha haina nguvu, ni mashine yenyewe haina fuyo mingi, asema utaitia hivi, itie makelele bubu bubu, bajirani baanza kuuza ni vitu gani watuletea hapa. Ni mashine inatumika bwana, haina makelele, ni mashine inatumika na courant, hata kuwa na group unaweza kutumia hata group, inatumika sans problème. Hii mashine iko très facile à utiliser. Ni projet yenyewe usidute kama uko kijana ukuwe peke mtu anaweza kufanya projet, fanya projet. Kama unaona inabidi mjiunge mko wawili, watatu, wanne, hakuna tatizo, mjiunge, ina maana mfanye projet. Hiyo mashine hiyo kama unainunua, versement utapata, itakusaidia kununua ka parcelle, kutia fondation, kujenga, juu utapata versement ya par jour. Mimi nakwambia ya par jour, ndio tunakupatia na garantia mzuri yenye wewe pekee hautasikia boga ukitumikisha mashine. Sababu ni mashine zenyewe ziko na sifa mzuri, haziharibikaki ovyo ovyo, haziharibikaki ovyo ovyo. Yeah, sijui kama unawaza kufuata makina hii projet ambayo nilikuonesha. Je, ushawahi kusikia vitu vya hivyo? Pia nakuomba uende uulize watu wengine wengine wenye wanafuga makuku, bwana, hii mashine mnaijua? Atakwambia mashine wanaijua, tuletee nayo upate kupata franga. Nakuomba pia video isambaze katika marafiki yako, isambaze katika jamaa nini, mtu wowote ule, pengine wewe unaweza kuwa uko intéressé, mais rafiki yako ukampatia hii video akaiona, akafurahia, akasema unamsauve na akapata kununua mashine akaanza projet yake. Mimi naitwa Wanyasa, tukutanane kule juu.